Klabu ya Young Africans ipo Rwanda, imepeleka mashabiki kibao kweli kwa ajili ya kuipa sapoti kwenye mchezo wa kufuzu hatua ya makundi dhidi ya El Merreikh. Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said ameweza kuwaambia viongozi wa matawi yote ya Yanga na mashabiki wa Yanga awape idadi, wampe idadi ili aweze kuwalipia tiketi. Hili ambalo amelifanya Engineer Hersi Said, kuna pongezi gani ambazo unampa au kuna lipi ambalo unamwambia?
Kwanza hii ni heshima ya klabu ya Yanga kupata rais anayejielewa. Unajua injinia anafanya kitu kikubwa sana. Injinia ni mtu wa mpira. Leo amedhihirisha. Unajua kitendo cha kuwasapoti mashabiki zako na kuwafurahisha kwa niaba ya kwenda kuishangilia timu yao, ili jambo ni kubwa. Na injinia, nadhani vilabu vingine hawa viongozi wanapaswa kumuiga kwenye hilo. Kwa sababu gani? Wale El Merreikh walitaka wanyong'onyeshe Yanga kwa kuwekea viingilio vikubwa. Kama timu, kama rais wa timu amekaa chini akaangalia akaona kwamba shabiki ni mchezaji wa 10 na ngapi? 11 uwanjani. Akaona njia pekee ya kuwasaidia mashabiki wake kuingia wote kwa pamoja ni kuafford hizo gharama, na ametoa. Ile ni mahaba. Ina maana kweli ukiangalia kweli Yanga msimu huu wako serious na mashindano. Ina maana vikwazo vyote wanavyojaribu kuwekewa wanapambana navyo. Mimi nampa saluti nyingi sana engineer. Yule jamani wa mpira.
Wameenda mashabiki wengi sana kule Rwanda kwa ajili ya kuipa support klabu ya Yanga. Kwa namna ambavyo unaangalia nguvu walioipeleka kule Yanga, matokeo yanaweza kuwa ni namna gani?
Nguvu ni kubwa na viongozi wanasapoti. Wenyewe kama uongozi wamekamilisha jukumu lao. Unajua uongozi jukumu lao ni kutoa support kwenye klabu na mashabiki. Na uongozi umetoa support. Kwa hiyo kilichobaki ni wachezaji uwanjani kukamilisha kile ambacho walichoagizwa na klabu. Kwa hiyo mimi naamini kupitia nguvu walioweka engineer na support wanaoipata wachezaji kutoka kwa mashabiki, naamini kweli Yanga leo anza akafanya jambo kubwa sana, kwa sababu engineer ameonyesha morali kubwa sana kwa wachezaji. Yaani hii hapa kama kawatumia salamu wachezaji wa Yanga kwamba mnaona tunachokifanya, klabu tuko serious na kuna kitu tunakihitaji. Naamini, amini usiamini, leo Yanga anaweza kumfunga El Merreikh.
Wewe huyo huyo ambaye ndio ulikuwa unasema kwamba Yanga anaweza akafungwa na El Merreikh, lakini muda huu kabla ya mechi unazungumza hayo tena, kipi ambacho umekiona?
Sapoti na mipango ya Yanga naona iko vizuri. Unajua wale Rwanda, yani naweza kusema TFF ya Rwanda ya kule, ya sijui inaitwaje ile. Yani kama wako upande wa nani wa El Merreikh kwa asilimia kubwa. Kwa sababu naona hadi malalamiko kwamba Yanga wanabaniwa hadi kiwanja cha mazoezi. Yani wamezuiliwa hata kwenda kufanya mazoezi kule. Wanapangiwa mida tofauti ya mechi. Yani zile ni kama fitina za nje ya uwanja. Kwa hiyo naamini kupitia rais atawasapoti na atafanya linalowezekana hadi Yanga leo achukue ushindi pale ndani Rwanda.
Lakini pia katika boda ya Rwanda askari pale ilibidi waongezwe, wanasema kwamba hawajawahi kupokea mashabiki au watu wengi mpakani kiasi hiki ambacho Yanga wamevuka kwenda kule,
Unajua Yanga anaonesha ukubwa. Yaani Yanga kiukweli anaonesha ukubwa. Yaani hizi namba anazokuwa anazipata, labda wanatoa ripoti wale watu wa mpira kwamba Yanga yuko nafasi ya 3, sio nini na nini. Kwa hiyo Yanga anajaribu kudhihirisha kwamba yeye ni mkubwa kiasi gani. Alafu kitu kingine, unajua kuna watu wanashindwa kuelewa kwa nini Yanga anapata mashabiki wengi. Yanga anaishi vizuri sana na mashabiki zao. Yanga ana support sana mashabiki. Yaani uongozi wa Yanga uko royalty na mashabiki zao. Yaani wanawasupport sana mashabiki. Yaani ukizingatia kwamba Yanga anachokifanya kwa mashabiki zao, hamna klabu yoyote Tanzania anaweza akafanya lile jambo. Yaani Yanga anawasupport sana mashabiki, yuko bega kwa bega. Umeelewa? Kwa sababu kitendo cha kuwachukua na kuwalipia viingilio, yale ni mahaba.
ambapo wametoa 150,000 kula kulala juu yao, 150,000 ni kwenda na kurudi, lakini na uwanjani walipaswa kulipa kiingilio, lakini rais kawaambia wataingia bure kwa tiketi ambazo atalipia yeye, na maana ni bure.
Yaani iko hivi, Yanga kuna support nyingi wanaitoa ambayo hawaizungumzi. Ushanielewa vizuri? Kwa sababu kile kitendo cha kuwalipia viingilio kwanza ile ni support mojawapo. Na kuna ofa nyingine zitakuwa nje ya uwanja zinaendelea. Yule jamaa engineer ni mtu wa mpira. Kwa hiyo naamini kuna support kubwa sana anawapa washabiki ili mradi waende wakaisupport club, kwa sababu ashaamini Yanga bila mashabiki hawatoboi. Kwa hiyo mashabiki ni mchezaji ambaye anaenda kuisupport pia timu inayopokuwa uwanjani. Kwa hiyo naamini kupitia mashabiki Yanga anaweza akafanya makubwa.
Lakini pia umezungumza engineer ni mtu wa mpira. Jana tumemwona Fiston Kalala Mayele yuko na Pyramids, lakini ameweza kuhudhuria na klabu nzima ya Pyramids kwenye ambapo alikuwepo Yanga wakifanya mazoezi na wao walikuwepo pale.
Ile pia ni mahaba. Yaani iko hivi, sawa. Engineer yule jamaa anaishi vizuri na hata anavyoachana na wachezaji anaachana nao vizuri. Kwa sababu kitendo cha Mayele kuwa mchezaji wa timu nyingine na kwenda Rwanda kwa niaba ya support, maana pale nani Pyramid wameenda kuisupport Yanga. Yaani kiuhalisia iko hivyo. Kwa ina maana engineer anaishi, ana mahusiano vizuri na klabu zingine na wachezaji wanaondoka pale Yanga. Kwa hiyo yale aliyoyaonesha ni mahaba makubwa sana. Yaani mimi kiukweli yule rais wa Yanga ana haki ya kupongezwa sana, apewe maua yake kwa sababu anafanya mambo makubwa. Kwanza ametoka kwenye ile klabu, klabu imebadilika hata kiuendeshaji, wachezaji wana umoja, wana mapenzi, ana umoja na wachezaji. Watu wanamponda si yuko karibu sana na wachezaji, lakini ukiangalia uhalisia ana deserve kuwa vile. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana engineer, amefanya kitu kikubwa. Engineer, hongera kwa hicho ulichokifanya. Wewe ni mtu wa mpira, anaendelea kusupport Yanga na naamini Yanga kama itaendelea kuwa na huyu rais, Yanga itafika mbali sana.
Tumeangalia namna gani ambavyo Yanga imeenda Rwanda. Simba wako Zambia, hawajaenda na mashabiki wengi kama vile. Rwanda na Zambia wapi mbali?
Rwanda ni mbali zaidi ya Zambia.
Kwamba Simba mashabiki wameshindwa, mmeshindwa yani ninyi mashabiki kuwa na nguvu ya kwenda hapo jirani?
Support. Unajua Yanga ana support vitu vingi. Unaweza ukaona pale mashabiki wanaenda Yanga, kuna support nyingi sana. Yaani mtu unajisikia furaha hata kuondoka na rais kwa sababu rais ana upendo, ana mahaba. Hebu niambie, yani shabiki mwenye picha ya rais wa Simba amepiga naye? Shabiki wa kawaida ambaye ashawahi kupiga picha na rais wa Simba. Ni ngumu sana kuwaona, yani ni watu fulani ambao wanajitenga sana na mashabiki, wanajua katika classic zingine. Lakini sisi mashabiki ndio tunaisupport klabu. Kwa hiyo inapaswa tuwe karibu, yani wale viongozi wa Simba wawe karibu na mashabiki. Na sio kuteua mashabiki watatu wanne, ndio wanakuwa watu wao hao hao, anapokaa msemaji ni hao hao watatu wanne, wajichanganye na watu wengine. Unaona Yanga leo hii ana support ya mashabiki wengi, hata msemaji wao yuko karibu na mashabiki ambao sio wakubwa sana, yani hawavumi sana kwenye mpira, lakini yuko nao karibu. Ina maana yale ni mahaba, wale ni watu wa mpira, wanajua yale mambo. Kwa hiyo mimi nachowashauri hata klabu yangu wajitahidi kuwa na wanasema ukaribu na mashabiki wengine. Acha hao wanne, wasipende kuwa karibu na wale chawa wao, wale ni chawa tunawajua. Wache kuwa karibu, wachague na mashabiki wengine hata 30 40, wanapoenda waende nao. Kila safari ya Simba wanaenda na ule wa speaker. Kila safari ya Simba wanaenda na wale jamaa watatu. Kwa hiyo timu nzima ndo hao hao. Kwa hiyo ina maana klabu yetu haitoi support hata kwa mashabiki wengine.
Kwa kumalizia, rais wa Yanga Engineer Hersi Said amesema mchezaji yoyote wa Yanga asipoonyesha kiwango kizuri mpaka Januari anaondoka pale.
Wanaonesha ukubwa. Unajua iko hivi, inabidi klabu iwe kubwa kuliko mchezaji. Na klabu iwe na uwezo wa kuamua chochote kwa mchezaji na sio mchezaji kuamua chochote kwa klabu. Ina maana rais anaionyesha wale wachezaji kwamba Yanga ni kubwa kuliko nyie, na mkizingua sisi tuna uwezo wa kukuacha na tukampata mwingine bora zaidi yako. Kwa hiyo naamini kupitia hilo wachezaji wa Yanga leo kivumbi na jasho kitamwagika uwanjani.
Kivumbi na jasho
Na inshallah na imani kwa morali anawapa rais wao, Yanga kweli leo anaweza akatoboa. Mimi naamini Yanga anaweza akatoboa.
mbele ya Al Merreikh.
Wanatoboa kwa sababu wanapata hamasa. Nadhani itakuwa pia kuna bonus wameidiwa. Yaani utakuwa kuna vitu vingi ambavyo vinapelekea wenyewe leo wapate ushindi na naamini watashinda.